Tanzania Taifa Stars, na kwa hilo nawashukuru sana, lakini pia tuombeane kila laheri kwenye mchezo wa leo usiku, leo jioni. Matarajio yetu kwamba tutaweza kufanya hivyo. Nimezungumza hivi kwa sababu mmekuwepo hapa, angalau kwa nafasi yangu kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania niweze kuwaambia hilo kabla ya kuzungumzia masuala ambayo yanahusu CECAFA. CECAFA ni baraza la mashirikisho ya soka ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Ziko nchi 11, lakini CECAFA ina wanachama 12. Sijui mmenielewa nikisema tuna nchi 11 lakini wanachama ni 12. Zanzibar pia ni mwanachama wa CECAFA na hawezi kunyang'anywa wanachama wake, mbali ya kwamba kuna masuala yanayotubana ya kikatiba kuwa mwanachama wa FIFA na CAF. Lakini kwenye mashindano haya ambayo tunashiriki ambayo yanahusisha CAF na FIFA, sisi na Zanzibar tunakwenda kama timu moja. Yale ya peke yetu ambayo tunafanya ya CECAFA ndio kila mmoja anashiriki peke yake. Nimewaitia leo hapa ili kuweza kuja kuwapa taarifa ambazo mmekuwa mnazisikia, lakini rasmi kuambia kwamba baada ya COVID tumerudi. Kulikuwa na mitazamo tofauti, maneno tofauti ambayo sidhani kama hata alikuwa anaongeza tija ya mpira wetu wa eneo letu hili ambayo tumeonekana tuko nyuma kwa wenzetu. Imezungumzwa kwamba toka mwaka uanze hatujafanya mashindano. Sisi kawaida huwa baada ya mashindano ya Desemba, mashindano mengine huwa tunaanza mwezi wa 4. Na mwezi wa 4 tulikuwa na qualifying ya under 20 ambayo ilikuwa ifanyike Sudani na qualifying ya under 17 ambayo ilikuwa ifanyike Rwanda. Lakini kutokana na matatizo ya COVID hatukuweza kufanya mashindano haya. Lakini baada ya kwamba angalau hali inaruhusu kidogo, kwa hiyo tumeona tuendelee, na kwa sababu pia CAF wameanza tayari kalenda yao kwa ajili ya mashindano ya AFCON pamoja na CHAN, lakini na haya mashindano ya qualifier pia yako chini ya CAF, kwa sababu tunatafuta timu ambazo zitawakilisha kanda wetu kwenye mashindano ya under 20 lakini pia na under 17 ambayo yatafanyika Rwanda. Kwa nini imetoka Tanzania, Sudani kuja Tanzania? Sudani ambao walikuwa wenyeji walionyesha kwamba kule kwao hali bado haijatengamaa, na kama mnaona kwamba timu yao iko hapa ina zaidi ya wiki mbili sasa hivi iko hapa Tanzania, yenyewe imeweka kambi hapa na tumecheza nayo mechi mbili za kirafiki na bado iko Zanzibar inafanya mechi za mazoezi kule pamoja na sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo mashindano yetu ya under 20 yataanza rasmi tarehe 22 na yatafanyika Tanzania, lakini pia kwa mara ya kwanza tutafanyia Arusha, mkoa wa Arusha. Lakini sio kwamba tu mimi kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania nimepeleka Sumbawanga, nimepeleka Lindi, na kwa mara ya kwanza pia kwa mashindano ya CECAFA tunafanya ndani zaidi, tutafanyia katika mji pia wa Karatu. Kwa hiyo tutakuwa na vituo viwili, Arusha na Karatu. Hii bado niko katika ile dhana yangu ya kutaka kusambaza mpira sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata tutakapopata nafasi sisi kama Tanzania kuandaa mashindano haya, basi tutakuwa tunaangalia miji mbalimbali ya kuweza kuipeleka sehemu ambazo zinastahili. Mashindano haya yatakwenda mpaka tarehe 2 Disemba na yatashirikisha timu 9. Kawaida yatakiwa ziwe timu 11 kwa hizo za qualify. Zile za mashindano yetu ya kawaida zinakuwepo 12 au zaidi kama tutakuwa tumealika. Zingine tunaruhusiwa kualika, lakini qualify haturuhusiwi kualika. Kwa hiyo tutakuwa na timu za Tanzania, Somalia, Djibouti, Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudani, South Sudani, Burundi. Nchi mbili hazitashiriki. Eritrea hawezi kushiriki kwa sababu wao wamefunga kabisa mipaka, hamna ndege inayotoka Eritrea wala kuingia. Rwanda wametoa sababu ambazo tumezipokea na tumewakubalia.
Kwa jinsi gani tutakavyocheza mashindano hayo na itakavyokuwa, niko na katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira Tanzania ambao ndio wenyeji. Sasa atatuelezea jinsi gani mashindano yatafanyika na taratibu ambazo zitakuwepo, kwa sababu bado tuko kwenye COVID situation, kueleza hali halisi ambayo itakuwepo.
Kwanza tunawashukuru CECAFA kwa kutupa mashindano haya ambayo tunasema ni mashindano ya under 20 ya CECAFA, lakini yana hadhi kubwa. Ni mashindano ya CECAFA under 20, lakini yanatumika kama mashindano ya kufuzu kwa fainali za under 20 za 2021 zitafanyika kule Mauritania. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo yako chini ya usimamizi wa CAF moja kwa moja, pamoja na kwamba CECAFA yeye anasimamia kama msimamizi wa zoni yetu. Kwa hiyo ni mashindano makubwa. Kwa hiyo wametupa heshima ya kutupa haya mashindano makubwa ambayo yanafanyika Arusha na Karatu. Niseme tu sisi kama wenyeji, maandalizi yote ya mashindano tumeyaweka vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mashindano ambayo yataanza tarehe 22. Tulipeleka timu ya wataalamu wa masuala ya miundombinu kule Arusha na Karatu kwenda kuangalia. Leo hii ukienda kuangalia uwanja wa Karatu ambao inawezekana ndio uwanja bora wenye pichi nzuri Tanzania kwa sasa hivi, ukienda sambamba na uwanja mkuu wa taifa, waandishi wa habari ambao watapata bahati ya kwenda kule Karatu wataenda kujionea kwamba ni kielelezo kingine cha jinsi ambavyo kumekuwa na kasi kubwa ya taasisi mbalimbali na watu binafsi kwenye kutengeneza miundombinu. Lakini vile vile tuna uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao mtakumbuka tuliufungia usitumike na uwanja hujatumika. Kwa hiyo sasa hivi nimepata picha na video za uwanja wa Sheikh Amri Abeid uko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo tutakuwa tuna mashindano ambayo ni mazuri. Lakini vile vile unapokuwa na mashindano makubwa, moja ya vigezo ni pamoja na kuwa na viwanja vya mazoezi ambapo tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwa na viwanja vya mazoezi ambavyo vitatumika kama kwa ajili ya training ya timu mbalimbali. Arusha tuna uwanja wa Aga Khan University ambao upo kwenye kiwango kikubwa sana kwa watu ambao wametembelea Arusha, ambao utatumika kwa ajili ya mazoezi ya timu za Kenya na Burundi. Mwaka huu kila timu tayari kabla hazijafika nchini tumeshazigaia viwanja vya kufanyia mazoezi. Lakini kuna uwanja wa Jafar Academy, moja ya viwanja bora kabisa ambao utatumika kwa mazoezi kwa timu za South Sudan pamoja na Ethiopia. Lakini vile vile tuna uwanja wa International School ambao utafanyika kwa ajili ya mazoezi ya timu ya Uganda na Sudan. Ikumbuke Arusha kutakuwa kuna makundi mawili kwa maana ya Group B pamoja na Group C, kwa hiyo kutakuwa kuna timu sita. Lakini kule Karatu ambako ndo wenyeji sisi Tanzania tutakuwepo, tayari tuna kiwanja cha Gibbs Farm ambacho timu yetu ya taifa ya under 20 ya Tanzania ndio itatrain. Lakini vile vile tuna kiwanja cha Lotaya Primary, moja ya viwanja vizuri ambayo itakuwa ina train timu ya Somalia. Lakini vile vile tutakuwa na kiwanja cha Kilimani School ambayo timu ya Djibouti ndio itakuwa ina train. Kwa hiyo unaweza kaangalia maandalizi yako vizuri, lakini vile vile tuna maandalizi kwa maana ya hoteli mbalimbali. Tutakuwa na hoteli ya 4 Points by Sheraton ambako viongozi wa CAF na CECAFA ndo watakuwa wanakaa pale. Lakini tuna hoteli ya Charity Hotel itakuwepo timu ya Kenya, tuna City Link itakuwepo timu ya Sudani, tuna Peace Hotel itakuwepo timu ya Burundi, tuna Palace Hotel itakuwepo timu ya Uganda, tuna Meves Hotel itakuwepo timu ya South Sudan pamoja na Ethiopia. Lakini vile vile kule Karatu itakuwepo Kud Lodge ambao watakuwepo viongozi wa CAF na CECAFA. Tuna hoteli ya Lilac Hotel watakuwepo referees pamoja na staff wa TFF ambao itakuwa ni supporting team ya mashindano. Lakini vile vile tuna hoteli ya IV Hotel watakuwepo ndugu zetu wa Djibouti, na itakuwepo Fame of Dream ambao watakuwepo ndugu zetu wa Somalia. Kwa hiyo unaweza kuona ni maandalizi yamekaa hivyo. Lakini kama alivyosema rais wa CECAFA, haya mashindano wenye mashindano yenyewe ni CAF kwa sababu ndio yanatoa timu mbili ambazo zitafuzu kwa ajili ya 2021 under 20 kule Mauritania. Kwa hiyo mashindano yana kanuni zake, na kanuni za mashindano mengi sasa hivi ya FIFA na CAF zinaendana na COVID-19 protocols. Kwa hiyo wametutaka kama host wa mashindano tuendane na hizo protocols za COVID-19. Tumejaribu kuambia kwamba nchi yetu imeshaondokana na hiyo changamoto na maisha yamerudi kwenye hali ya kawaida, na tuliweza hata kuwatumia video za mechi ya Simba na Yanga waone attendance iliyokuwepo pale kwenye uwanja wa Taifa, na watu tumeamka tukiwa tupo salama. President alikuwa ananiambia juzi amesafirisha timu za taifa za Tanzania karibia timu 4 5 Kwenda kwenye mashindano mbalimbali, na wote tumepimwa kabla tujaondoka na hata kule kabla hatujarudi tumepimwa. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amekuta na matatizo ya corona wala kiongozi. Hata mimi mwenyewe nilisafiri na timu. Kwa hiyo wote tuko salama, president kasafiri yuko salama. Kwa hiyo tumekuwa tunajaribu kuonyesha hilo, lakini bado wamesimamia msimamo wao kwamba mashindano yote ambayo wanayaendesha wao ni vizuri hizi protocols za COVID-19 zifuatwe. Kwa hiyo kwa maana ya mashindano ya under 20 kule Karatu na Arusha yatachezwa yakiwa yana watazamaji. Wamesema ni mashindano ya wachezaji vijana, wanaamini vijana wana riziki kubwa. Kwa hiyo kwa maana ya kanuni zao kule Karatu na Arusha kwenye mashindano ya under 20 yatakuwa yana watazamaji. Kwa hiyo tunaamini tutasaidiana, tutaeleweshana kwamba pamoja na jitihada zote ambazo tumezifanya, lakini mwisho wa siku wenzetu wa CAF wamesisitiza kwamba mashindano hayo ya vijana wataki yawe na watazamaji, na ndio hicho ambacho wamekifanya South Africa juzi kwenye mashindano ya COSAFA ya Women Championship, na yenyewe yalikuwa yana watazamaji. Kwa hiyo tulisema ili ni vizuri tuliongee, mtuelewe kwamba tulitamani sana timu yetu iwe na watazamaji ambao watasapoti, lakini kanuni za mashindano zimetubana. Nilisema hicho sisi kama wenyeji ni vizuri tukiseme ili kisilete sintofahamu. Kwa hiyo mtatusaidia vile vile kuhabarisha watu.
Wageni kwenye mahoteli
Lakini hata kwenye mahoteli wametupa sheria nyingi, protocols nyingi ambazo zinatakiwa zifuatwe, kwa maana ya kutotaka wageni kuenda kwa watembelea vijana watoto kwamba wacheze mashindano, wanatakiwa kila baada ya masaa 48 wapimwe COVID-19, na sisi tupo tayari, tumeshatengeneza utaratibu kwa kila baada ya masaa 48 kabla watoto wetu watakuwa hawajacheza, Watanzania na wote wa Uganda, Kenya, Djibouti, wote watakuwa wanapimwa kwa maana kufanya testing ya hiyo COVID-19. Kwa hiyo ni kanuni za mashindano, na si kwa sababu tulikubali kuyahosti hatuna jinsi zaidi ya kuzifuata, pamoja na kwamba tunajua kwamba sisi tupo salama zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa CECAFA nilipenda kulizungumzia. Mengine ni kwamba tuwaendelee kusupport timu yetu ambayo itakuwa kule Karatu. Naamini kwamba timu inaondoka leo kwa ajili ya mashindano, lakini sio timu yetu tu, tayari tuna timu ya Somalia ambayo tumeshaipokea, tumeshapokea timu ya Sudani, tumeshapokea timu Sudani na South Sudani, zote zimeshaingia kuja kufanya camp, na yote inaonyesha ni jinsi gani ambapo sisi tuko salama.
South Sudan, Sudan na South Sudan.
Wamekuja kwenye sehemu ambayo wanaamini watapata muda mrefu wa kufanya camping. Kwa hiyo timu nyingine zinaendelea kuja, lakini vile vile tumeanza kupokea viongozi wengine wa CECAFA ambao watakuwa sehemu ya usimamizi wa mashindano. Kwa hiyo kama nchi, Mheshimiwa Rais wa CECAFA, sisi tupo tayari. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa mchango wao mkubwa wa kutangaza mashindano. Mwisho nimalize kusema kwamba format ya mashindano amesha share na nyie Ndimbo. Makundi ni matatu, kila kundi litatoa mshindi wa kwanza kwenda kucheza nusu finali, na mwisho wa siku best loser atajumuika na hizo timu nyingine tatu ambazo zitakuwa zimeongoza makundi kutengeneza nusu finali ya timu nne. Na bahati nzuri sisi group letu kwa maana ya group A, mshindi wa kwanza ndo atacheza na best loser. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya na ubora wa wachezaji tulionao tutaongoza group A ili tuweze kucheza na best loser. Na washindi wa nusu finali mbili watakuwa wamequalify moja kwa moja kwa ajili ya finali za under 20 kule Mauritania. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba tukijipanga vizuri tuna chance kubwa. Na kwenye story ya rais wa CECAFA ambaye ni rais wa TFF, Tanzania hatujawahi kuqualify kwa ajili ya finali za under 20 za Afrika. Kwa hiyo naamini ni nafasi ya pekee ya kuweza.